Shalom shalom, ndugu zetu mnaonifuata, mimi ni mchungaji Ntwari Justin kwa kanisa la Don de Golgotha. Nilipenda tuchangie neno fupi pamoja kulingana na nyakati tulizomo, na neno hili linajaribu kuonesha juu ya uaminifu wa Mungu. Nyakati tulizomo si nyakati nzuri, tukiangalia tumeshikwa na woga. Wengine wanasema juu ya njaa imekuwa kubwa, kuna dalili za vita, kuna magonjwa tofauti yanajitokezea na watu wengi karibu wanavunjika moyo, wanapoteza matumaini, lakini Biblia inaonyesha ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Hapa karibu karibu, huko mbali huko tunasikia mapambano yametokea, na baada ya kutokea ni kama imeleta njaa karibu ulimwenguni pote, sababu dunia ilikuwa na tabia ya kutegemea na ilikuwa kujikuta ya kwamba kwenye walikuwa wanapokea wote, kwenye walikuwa wanategemea wote pamefungwa. Sasa wakati pamefungika na njia hazipo ili vyenye wametegemea vifike, na huku wamepungukiwa na yale mategemeo yao. Lakini Biblia inatuonesha kwa Zaburi ya 121, Daudi anatuambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Acha nisome hapo. Nitananyua macho yangu kwa milima, kusaidiwa kwangu kunatoka wapi? Kusaidiwa kwangu kunatoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na dunia. Hataacha mguu wako kuhamishwa, mwenye kukulinda hata lala usingizi. Tazama, mwenye kulinda Israeli hata sinzia wala hata lala usingizi. Bwana ni mchungaji wako, Bwana ni kivuli chako kwa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi usiku. Bwana atakuchunga katika mabaya yote, atachunga nafsi yako. Bwana atakuchunga wakati utakapotoka na kuingia, toka sasa na hata milele. Huyo ni Daudi ameongea maneno hayo ya kusema wakati shida itatokea, lazima uinue macho yako utazame juu, hasa unatazama yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Ni kusema muumbaji wa kila kitu, aliumba vilivyopo katika nchi na vilivyopo katika mbingu. Ni Mungu ameviweka, na vyote vilivyopo vinategemea yeye. Sababu katika tabia za Mungu tunaona Mungu ni uzima, na vyote viishivyo vinategemea kwake yeye, vinapumua sababu Mungu ameviweka na akafanya viishi, na kama vipo vinategemea yeye kuishi. Na huyu Mungu ana tabia ya uaminifu. Uaminifu ni tabia ya kusitoachilia nilichokisema, kusitogeuka mwa yale niliyoyapanga, kusitobadilika katika njia zangu. Huyo ndio uaminifu. Sasa Mungu ni mwaminifu kuliko wote, mwaminifu kuliko wanadamu, mwaminifu kuliko vitu, mwaminifu kuliko mipango, mwaminifu kuliko kila chote kilichopo. Yeye ni mwaminifu. Na tunajua mawazo ya Mungu kwetu ni mazuri na ahadi za Mungu kwetu ni kamilifu. Biblia inaonyesha ya kwamba hata njia zake Mungu ni kamilifu. Na wewe amekuita baada ya kukuchagua akafanya uishi. Jana amekulinda, leo yu pamoja nawe na amekuahidia kesho uwepo, na kuna kile ambacho amekipanga na kukiandaa kwa maisha yako. Bado kingine hakijatokea na nyakati hazijafika. Sasa kabla nyakati hizo kufika, tunaona nyakati mbaya zimetokea ghafla, tatizo zimetokea ghafla, magonjwa yametokea ghafla na shida zimetokea ghafla. Ni kusema ingawaji hayo yote, vitisho vyote hivyo vimetokea kabla hujafikia pale, kumbuka ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Na Mungu hageuzwi na chochote. Mungu hageuzwi na majira, Mungu hageuzwi na nyakati, Mungu hageuzwi na watu au na vitu, sababu Mungu yuko Mungu tu, hana mfano wake na habadiliki, na maneno yake pia hayabadiliki, na ahadi zake pia hazibadiliki. Ndio maana nitaka kukwambia hivi, kwa nyakati hizi za sasa ambazo unapitia, inua macho yako juu, umtazame yeye aliyeumba mbingu na nchi, rudi kuongea pamoja naye, endelea kuzungumza pamoja naye, hautavunjika moyo kamwe.
Najua vitu vingi vimekuvunja moyo sasa, hauna hata matumaini ya kesho, hautegemei hata kufikia kesho, sababu uko katika kipindi kibaya cha magonjwa. Hata ukiwa hospitalini, magonjwa mazito magumu, inaweza kuwa hata magonjwa yasiyoponywa, lakini una kansa, watu wamekwambia, waganga wamekwambia, na wanakwambia una ukimwi, wamekwambia hivyo hautapona. Wanasema kiwango ambacho umefikia hauna tumaini la kuponywa magonjwa, lakini huku wewe kumbuka ahadi aliyosema Mungu juu ya maisha yako, sababu Mungu hatishuki na magonjwa na nyakati na dalili, lakini uangalia neno peke yake alilolisema kwa maisha yako. Ndio maana nilipenda kukwambia mpendo unayenifuata kwa dakika hii, pote ulipo unanifuata katika video hii, jua ya kwamba mpaka leo Mungu ni mwaminifu. Utazama neno alilolisema, na zaidi yake hakuna mwingine. Anaitwa pia Mungu mwenye nguvu zote, ana amri juu ya kila kitu, akiamuru kitu kinatokea, anapitia njia anayoitaka ili atimize neno alilolisema. Kumbuka ahadi ulionayo na neno alilolisema Mungu kwako. Inua macho yako kwake, atakuja, atakuokoa, atakutetea na atakushindia. Naamini unapokea hii na unaenda kuiamini na kuamka na kumtegemea, na anakuja kwako kukutendea. Mungu akutendee na akuingize katika usemi na katika ahadi alizozitoa kwako. Ubarikiwe sana, amani kwako. Tunaomba pamoja. Tunakushukuru Mungu wa uwezo na Baba wa milele kwa ndugu zetu ambao wametufata kwa ujumbe huyu. Unasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu kweli, hajageuka, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mpaka leo ni Mungu anayesikia maombi na hutumia maombi kama chombo cha ushirika kati yetu sisi na yeye, na tunapomwomba toka juu mbingu, Mungu husikia na hutujibia ili akamilishe ushirika wetu na kudhihirisha agano aliyoifunga pamoja nasi. Baba wa milele, kwa sababu ya shida hizi tofauti ambazo dada yetu, kaka yetu, mama yetu, baba yetu na jamaa hii walizo nazo, wanahitaji uwatendee na uwatetee. Mpaka leo kwa njia ya maombi ungali unafanya, ungali unaponya magonjwa, ungali unaweka watu huru, ungali unafufua wafu, ungali unatukuza jina la Bwana, ungali unafungua milango, ungali unatorosha mapepo, ungali unaponya magonjwa ya aina yote. Mpaka leo unaponya, unagusa wanapotufuata kulingana na nyakati wanazoziishia. Acha uwaguse na uwaokoe, uwaponye, uwaweke huru katika jina la Yesu. Katika magonjwa aliyonayo umponye, aina yote ya magonjwa. Ulisema mtu akiwa mgonjwa tuweke mikono juu yake, kwa nguvu na mafuta ya Roho atapata uzima. Ninamwombea huyu kwa sababu ya magonjwa yote bila kujali aina gani. So Biblia inasema uliponya magonjwa yote, achilia umponye magonjwa yake katika jina la Yesu aliye hai. Uko mwaminifu, unaangalia neno lako, lakini magonjwa yametangulia, basi mponye ili yaingizwe kwenye nyakati nzuri. Mtambushe nyakati hizo ngumu nzito anazozipitia, nyakati ambazo zimeleta mashaka, ni kama nyakati za zoruba katika maisha yake. Zipitishe, zitambuke, ili aingie kwenye nyakati nzuri za shwari. Bwana, naamini lile jibu ambalo alipata bado ataenda kulipokea, ili asimame mwenyewe na akumbuke neno hili, aseme kweli Mungu ni mwaminifu. Hii rido ambayo imeziwia upande ule na upande huyu, sasa nimeitambuka, nimeingia nyakati ambazo Bwana amezisema katika maisha, naye atasimama na kushuhudia ya kwamba Mungu hadanganyi, ni mwaminifu. Ninakushukuru Bwana, sasa utafungua milango iliyofungwa, yaliyokuwa magumu utayarahisisha, utayafanya kuwa mepesi, yaliyokataa utayafanya kuwezekana. Ninakubariki sababu unaenda kuwagusa, unaenda kuwafungulia milango, kuwajibia, kuwatendea. Wakati wa machozi utaenda kuumba furaha na tenzi za Roho. Ninaamini mahali palipo pakame utaleta bubujiko, utaleta furaha, utaleta mavuno mapya. Ninakubariki Yesu, sababu utatenda yaliyokataa kwa magumu, utayafanya yawezekane sasa, utaleta mepesi. Ninakushukuru, mahali palipo giza utaleta nuru. Asante Yesu, sababu natusikia.
Kwa uwezo wa jina la Yesu ninaamini unaenda kuyatenda yote. Ninaomba hivyo, amen.